يقول النبي صلى الله عليه وسلم لابن عمه: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك. Wasia wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam sadara biha wasiyatahu libni ammihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza na wasia huu, ihfadh llaha yahfadhk, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, yahfadhk, na yeye atakuhifadhi. Kwa hivyo kuna vitu viwili, kuna mja kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, natija na malipo Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi wewe. Lianna aljazaa min jinsi alamal, malipo ni kulingamana na ile amali uliyofanya. Fakama tadinu tudan, vile utakavyokopesha ndivyo utakavyolipa, na vile utakavyomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala wema, na yeye ndiye atakulipa vile ulivyofanya. Wajazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, kadhalika mwenye kufanya baya na mwenye kufanya zuri malipo ni yale amali zake alizozifanya. Ihfadhillaha yahfadhk. Kaifa tahfadhu Allah jalla wa ala? Vipi muislamu atamuhifadhi Mola wake subhanahu wa ta'ala? Allah anahitaji hifdhi kwetu sisi? La, abadan. Ni lazima tufahamu hilo kwamba Allah azza wa jalla hahitaji hifdhi yetu, kwa sababu yeye biyadihi alhifdh jalla jalaluhu, na ndiyo majina yake ni Alhafidh. Allah hahitaji hifdhi yetu, lakini hifdhi yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala limaslahatina, ni maslaha ambayo yanarudi kwetu sisi. Kaifa tahfadhu Allah azza wa jalla? Anasema Alhafidh Ibn Rajab, wa hifdhu alabdi rabbah, mja kumhifadhi Mola wake subhanahu wa ta'ala, yakunu bihifdhi huquqihi wa hududihi wa awamirihi wa nawahihi. Hifdhi ya mja kumhifadhi Mola wake ni kuhifadhi haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ana haki kwetu sisi, nayo ni nini? Hifdhu hududihi, ni kuhifadhi mipaka ya Allah jalla wa ala, na kuhifadhi awamir, maamrisho yake, wa hifdhu nawahihi, na kuhifadhi makatazo yake. Ukifanya haya Muislamu, wewe utakuwa mumhifadhi Allah jalla wa ala. Hifdhu alhudud, kuhifadhi mipaka, alla tatajawazaha, ni kutokeuka mipaka ya Allahu azza wa jal. Yale mambo ya haramu aliyotuyaekea, ile ndio inaitwa hududullah azza wa jal. Wa tilka hududullah wa man yataadda hududallahi faqad dhalama nafsah. Hiyo ni mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yataadda hududallahi, mwenye kukeuka mipaka ya Allahu faqad dhalama nafsah, amekeuka, amejidhulumu nafsi yake. Kwa hivyo ni kuhifadhi ile mipaka. Muislamu ajue mimi natakiwa nifanye yote, lakini hapa Allah subhanahu wa ta'ala amenikataza nisifanye. Kila ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza, jua ni mipaka ya Allah jalla wa ala. Hifdhu hududillah yakunu biadami al-i'tidai wa mujawazatiha. Wa amma hifdhu al-awamir, kuhifadhi awamir za Allah subhanahu wa ta'ala, huwa al-ityanu biha, ni muislamu kutekeleza maamrisho yake. Allah kila alikuamrisha alifanya. Wa hifdhu an-nawahi yakunu bitarkiha, kuhifadhi makatazo ya Allah ni muislamu ajiepushe na yale makatazo yake. Faman faala hadha faqad hafidha Allah jalla wa ala. Ndio maana Allah azza wa jalla amewasifu wale wenye kumhifadhi Allah azza wa jalla katika suratu Qaf, anasema Allah azza wa jalla, wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghayra ba'id, janna italetwa karibu kwa wale wacha Mungu siku ya Kiyama, wala haitokuwa mbali. Janna italetwa karibu. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghayra ba'id, kisha wataambiwa hadha ma tu'aduna likulli awabin hafidh. Fassara almufassirun, mufassiruna wametafsiri neno likulli awabin hafidh, alawab huwa kathiru arrujui ila Allah azza wa jalla, ni mwingi wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhafidh ay alladhi yahfadhu hudud Allah wa yahfadhu awamir Allah wa yahfadhu nawahiyah. Hadha ma tu'aduna likulli awabin hafidh. Ndugu zangu katika iman, ni katika mambo muhimu muislamu ayahifadhi katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala katika dini, an yuhafidha ala haulai salawati alkhams.
Ni kuhifadhi hizi swala tano. Swala tano ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia kwa siku, mimma yajibu ala almuslim an yuhafidha alaiha. Na muislamu akihifadhi swala tano ndio ashamuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametuamrisha katika Qur'ani, anasema Allahu azza wa jal, hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin, zihifadhini hizi sala tano na muihifadhi sala ya asri. Ikahusishwa salatul asri kwa sababu ya manzila yake. Waqumu lillahi qanitina, na musimame mbele Allah mkiwa ni wanyenyekevu. Hii aya iliteremka kabla ya mwanzo mwanzo wa sheria. Ilikuwa mtu alikuwa anaweza kuzungumza ndani ya sala. Ndani ya sala mlikuwa mnaruhusiwa kuzungumza mambo yenu yote ya biashara, mambo mengine yote. Mwanzo wa Uislamu kufaradhishiwa sala, kisha baadaye ikaondoshwa masala ya kuzungumza. Hii aya ndiyo ilikuja kufuta masala ya kuzungumza ndani ya sala, waqumu lillahi qanitin. Mpaka hiyo aya ilipoteremka ikawa tena hakuna tena Muislamu kuzungumza ndani ya sala. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa aihifadhi sala, na ni amri ya Allah, hafidhu ala salawati. Waqad thabata an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema kubainisha fadhila ya mwenye kuhifadhi sala, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam fima rawahu al-Imam al-Hakim fi al-Mustadrak, man hafadha alaiha, mwenye kuzihifadhi hizi sala, kana lahu inda Allahi ahdun an yudkhilahu al-janna, mwenye kuzihifadhi sala tano basi ameshapata dhamana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ingizwe janna. Wa fi hadithin akhar qala alayhi salatu wassalam, man hafadha alayhinna kana lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm alqiyamah, mwenye kuzihifadhi hizi sala basi atakuwa na nur siku ya Kiyama, na ataokoka siku ya Kiyama, na itakuwa ni ushahidi na utetezi mbele ya Allahu jalla wa ala siku ya Kiyama. Wa mimma yadkhulu fi hifdhi salat, ni katika inayoingia kuhifadhi sala ndugu yangu katika iman, an tuhafidha ala alwudhu, ni mtu kuhifadhi wudhu, alladhi huwa miftahu salat wala tasihhu salatu illa bih. Kuhifadhi wudhu inaingia katika kuhifadhi sala. Huwezi hifadhi sala ikiwa huhifadhi wudhu. Kaifa tahfadhu ala alwudhu? An tuwadhiba ala alwudhu, ni kudumu katika kutawadha katika hali zote, wewe ukahakikisha uko kwenye tahara. Ukitoka nyumbani umetoka na udhu wako, na udhu ukivunjika unafanya bidii kwenda kujaddid udhu wako. Yani wewe unataka masaa 24 time ambayo utakuwa wewe uko macho, uwe uko katika utahara, uko katika udhu, kwa sababu mwenye kuishi na udhu basi unakuwa katika usalama na mambo mengi, shayatin al-insi wal jin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala yuhafidhu ala alwudhu'i illa mu'min, hakuna mwenye kuhifadhi wudhu, sifa ya mwenye kuhifadhi wudhu isipokuwa ni mu'min. Mu'min ndiye ambaye anahifadhi wudhu wake. Wudhu ukiwa umevunjika anakwenda kufanya tajdid, yuridu an yabqa ala tahara. Kwa hivyo an nuhafidha ala salat, ukihifadhi sala, ukihifadhi wudhu ni katika kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika iman, mazungumzo ni mengi, lakini tutaje moja mimma yadkhulu fi alhifdh, fi hifdhi Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuona kuhifadhi sala, kadhalika mimma yadkhulu fi hifdhi Allah jalla wa ala hifdhu al-ayman, ni muislamu kuhifadhi mayamini. Hiki kiapo ambacho sisi tunakichezea kila wakati, an nuhafidha ala aymanina, kuyahifadhi mayamini yetu. Kaifa tuhafidha ala al-yamin? Kuyahifadhi mayamini yetu ni kwamba usiape isipokuwa kwa jambo ambalo linahitajika kuhifadhi, kula kiapo. Usile kiapo kwa jambo la upuzi ambalo halina maana. Bwana, leo utakwenda kwenye lima fulani, wallahi sitokwenda. Kwa nini umekula yamini katika mahali kama hapo? Yani yamini imekuwa mbele katika ulimi wetu. Idha baa, akiwa anapouza anakula yamini. Idha ishtara anakula yamini. Kila kitu yeye ni yamin, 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 mpaka imekuwa ni kitu ambacho hakina thamani kwenye ndimi zetu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuhifadhi yamini zetu. Kwa hivyo kuhifadhi yamini ni kwamba usile yamini katika mambo ya upuzi yasiyokuwa maana wala ambayo hayahitaji mtu kula yamini.
Na unapokula yamini basi utekeleze yale juu ya lile unalokulia yamini. Umekula yamini utafanya jambo kadhaa, la budda an tuwaffia yaminak, utekeleze lile ambalo kumelia yamini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wahfadhu aymanakum, hifadhini mayamini yenu, musile mayamini katika mambo yasiyokuwa na maana. Na mkichukua yamini mumechukua ahdi, na lazima mutekeleze katika mayamini yenu. Ndugu zangu katika iman, biidhnillahi tabaraka wa taala, hii hadithi tutakuja kuikamilisha katika liqaati zetu ambazo ziko mbele yetu. Naktafi bihadha alqadr. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah.